Kwa jina naitwa Mhandisi Suleiman Bishanga, ni kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe. Nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kuja kutembelea, lakini sana sana nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuona siku ya leo, na pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara zetu mkoani Songwe. Barabara hii tuliyopo ni sehemu ya barabara ambayo inajengwa kuanzia Ruanda kuelekea Idiwili, lakini inatakiwa iende mpaka Itumba ambako ni mpakani mwa Malawi na Tanzania. Kwa hiyo barabara hii ni kichocheo kizuri na ni shortcut ya kuja kama tunaenda Mbeya. Barabara hii inatokea Ruanda kwa kipande cha kwanza kina kilomita 2 ambayo kinajengwa kiwango cha lami na mkandarasi anaitwa JNMS. Kiujumla kazi ya JNMS inaendelea vizuri, lakini mradi kama mradi ulikuwa una changamoto ya miundombinu, lakini tunavyozungumza mpaka sasa hivi taasisi zingine zimeshiriki kwa ukamilifu na miundombinu imeshatoka ya umeme na maji, tunashirikiana nao kwa karibu, lakini na TTCL tunashirikiana nao kwa ajili ya kutoa miundombinu. Kama mnavyoona kazi inaendelea vizuri na haina shida yoyote, na mkandarasi nafikiri toka ameanza, hii ni wiki ya 6, ameweza kufika 40%. Tuna uhakika kazi hii itakamilika kwa wakati. Kipekee ni shukuru wizara kwa maana ya kuiona barabara hii na imeitenga katika mwaka huu wa fedha iweze kutengenezwa kilomita 21. Kwa hiyo pale tulikoishia kipande hicho tunategemea tena tuwe na kilomita 21 zitajengwa kwa kiwango cha lami. Na barabara hii tayari pia imeshafanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kutoka hapa hadi Ileje ambako ni Itumba, makao makuu ya wilaya ya Ileje. Kwa hiyo tuna uhakika kwa watu ambao wanatoka Mbeya wakifika Ruanda ni rahisi kukatiza hapa kuelekea Malawi au kuelekea Itumba kwa shorten distance. Hii inasaidia wananchi wasitumie muda mrefu kutembea, lakini waweze kufika sehemu ambako wanastahili na kupata mahitaji kwa wakati. Tushukuru uongozi wa mkoa kwa kipekee wanavyotusaidia kutuelekeza namna ya kutatua changamoto ambazo tunakutana nazo, especially changamoto za watu ambao wameivamia hifadhi ya barabara. Tumekaa nao kwa vikao na tumekubaliana, baadhi wengine wameendelea kutoa na wengine ambao tumewaongezea muda na wanaendelea kutoa. Wananchi wa hapa wameonyesha ushirikiano, na kwa sababu wanaipenda barabara, vikao vyetu vyote tulivyokaa nao wameonyesha kukubali mradi na tunaendelea nao vizuri. Mara ya mwisho ndo tumemaliza kikao cha kamati za kusuluhisha malalamiko na malalamiko yote yamekuwa identified. Lakini pia kuna watu ambao sasa wanaathiriwa na mradi moja kwa moja, pesa zao serikali imeshazitenga na muda si mrefu watapewa fedha zao. Hatutaweza kujenga barabara sehemu ambako bado wananchi hawajafidiwa. Kwa hiyo zile pesa zikija, tukimaliza kuwafidia, then na wao watatoa zile nyumba taratibu, ndo tutaweza kuendelea na ujenzi wa eneo hilo. Ni wasisitize wananchi ambao bado wanaendelea kujenga wajenge nje ya eneo la hifadhi ya barabara. Eneo hili kama unavyoliona tumeanza kuweka vigingi ambavyo vinaonyesha mwisho wa hifadhi ya barabara. Kwa hiyo tunawasisitiza wananchi watumie mwanya huo wa kujenga nje ya vile vigingi ambavyo tumeviweka tayari. Kuna sehemu ambazo kata zingine ambazo tunaendelea kuweka, nafikiri kabla ya kumaliza mwezi huu wa 8 tayari tutakuwa tumeshaweka zile alama zinazoonyesha mwisho wa eneo la hifadhi ya barabara, ziwarahisishie wale wanaovunja waweze kujenga nje ya ile eneo ambalo la hifadhi ya barabara. Hatutarajii tena sasa wananchi kuweza kuvamia ndani ya hifadhi ya barabara, kwa sababu tayari vile vikao vyote ambavyo tumekaa, na pia tunaendelea kusisitiza kukaa vikao na wao ili waweze kujenga nje ya eneo la hifadhi ya barabara. Na niwasisitize wale ambao wakishapokea zile fidia na wao zile pesa wakishazipokea wasijenge tena hifadhi kwenye hifadhi, wajenge nje ya eneo la hifadhi ya barabara. Na uzuri tutakuwa tumeshaweka vile vigingi. Umuhimu wa barabara hii huweza kujengwa kiwango cha lami kwa mtu anayetoka Mbeya akifika Ruanda anaweza kwenda Itumba. Kwa maana kutoka hapa tulipo kwenda Itumba ni kilomita 76, na akisema apite hii barabara ya lami kwenda mpaka Mpemba atakuwa ametumia kilomita 110. Sasa hapa tunakuwa tumepunguza ule umbali kwa kilomita 36. Kwa hiyo wananchi watafaidika kwenye hii shortcut ya kuweza kwenda Itumba hadi mpakani mwa Malawi sehemu ya Isongole. Ndo advantage ya huu mradi kuweza kujengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo wananchi watanufaika na hiyo faida ya kuweza kupunguza ule umbali wa kusafiri kutoka hapa kwenda Itumba kwa kupitia Mpemba.
Pekee tuchukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutenga fedha hizi ambazo pesa nyingi zinaletwa kwa ajili ya miundombinu ya barabara. Na sisi kama wasimamizi wa barabara tunaiahidi serikali pamoja na Mheshimiwa Rais na viongozi wetu walio juu yetu kwamba hizi barabara tutazijenga kwa kiwango cha lami, lakini tutazijenga kwa ubora unaotakiwa na value for money. Tutahakikisha zinajengwa kwa wakati bila kujali kwamba mkandarasi anachelewesha kazi. Lazima tutamsimamia mguu kwa mguu kuhakikisha zinakamilika kwa wakati na uliopangwa ili wananchi waweze kufaidi na matunda ya serikali yao.
Kwa majina inaitwa Engineer Joseph Homvye, ni msimamizi wa miradi ya maendeleo katika ofisi ya meneja wa mkoa TANROADS mkoa wa Songwe. Barabara hii tuliyopo inaitwa Ruanda Nyimbili, lakini katika mradi huu tupo katika eneo la Ruanda kuelekea Idiwili kilomita 21.1. Mkandarasi anayefanya kazi hii anaitwa GNMS Contractors kutoka Iringa. Yeye anafanya loti 1 ya kilomita 1.2. Mradi huu ni sehemu ya miradi ya maendeleo ambayo serikali imekuwa inaweka fedha kwa ajili ya kuinua barabara kutoka kiwango cha changarawe kuwa kiwango cha lami. Mradi huu unajengwa kwa gharama za shilingi bilioni 1 na milioni 999, na mradi huu umeanza tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu na tunatarajia utakamilika tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka huu. Maendeleo ya mradi. Maendeleo ya mradi huu ni mazuri mpaka sasa hivi mkandarasi anaendelea na kazi mbalimbali za kukata na kuondoa sehemu ya ardhi na kujaza baadhi ya sehemu ya ardhi ili kupata usawa wa eneo la barabara hii ili kuweza kukaa vizuri. Mradi huu ni sehemu ya awamu ya kwanza ya mradi ambayo ina gharama ya shilingi bilioni 1 na milioni 999. Na mradi huu katika eneo hili la Loti 1 tumekuwa na changamoto kubwa ya kukata milima pamoja na kujaza tabaka la udongo ili kupata kimo cha barabara.
Kwa majina naitwa Mhandisi Kajashi Njerembi Gomu. Ni meneja mradi wa kampuni ya GNMS Contractors Company Limited ambayo inatekeleza mradi wa ujenzi katika barabara ya Ruanda Nyimbili kiwango cha lami kwa urefu wa kilomita 2. Mpaka sasa hivi tumefikia 40% ya utekelezaji tangu tuliposaini mradi tarehe 7 mwezi wa 7, na tunategemea kukamilisha mradi kwa wakati ifikapo tarehe 3 mwezi wa 11. Tumekuwa na changamoto hapa ya utekelezaji wa mradi kwa sababu ya miundombinu tulioikuta hapa, kwa mfano miundombinu ya umeme, miundombinu ya maji pamoja na miundombinu ya simu, mtandao wa simu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wakala wa TANROADS ambao ndio wasimamizi wa mradi tuliopewa, tumejitahidi kuwasiliana na wadau wa maeneo yale na tayari tumeshafanikiwa baadhi ya sehemu. Kwa mfano watu wa maji wameshaanza kuondoa miundombinu pamoja na watu wa TANESCO. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano huo na ili tuweze kukamilisha kwa wakati. Tunashukuru pia uongozi wa TANROADS kwa maana ya meneja wa mkoa kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukishirikiana naye hatua zote kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Tunategemea malipo tutakapokuwa tumeomba kwa kushirikiana naye hatutakuwa kwa hali ambavyo tunaendelea nayo. Pia ningependa kuishukuru serikali ya Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amekuwa akitoa pesa kwa wakati kwa wakandarasi ili kuweza kutekeleza miradi kwa wakati. Changamoto hii ya kupisha maeneo ya ujenzi wa barabara katika kipande hiki cha Ruanda Nyimbili, kidogo wananchi wamekuwa wazito, lakini kadri tunavyoendelea wamekuwa wakiitikia, wakiendelea kuitikia, kuonyesha mwitikio chanya. Mpaka sasa hivi baadhi ya wananchi wanaendelea kupisha maeneo ili kutokwamisha ujenzi wa barabara hii. Kwa kweli tumejipanga vizuri kuanzia kwenye upande wa mitambo, upande wa material na pia rasilimali watu tunayo ya kutosha ili kuweza kukidhi mahitaji ya uendelezaji wa mradi.
Kwa majina naitwa Robert Mwandeja Nyese. Mimi ni mkazi wa hapa Njapanda Iyula. Tunafurahia kufikiwa na mradi huu wa barabara kutoka Njapanda mpaka Itumba Ileje. Tunajua ni mafanikio makubwa kama barabara hii itakuwa ya lami, tutafanikiwa zaidi, hata kipato, hata usafiri tutafanikiwa. Mimi nimeondoa nyumba yangu kwa hiari ili kupisha mradi huu wa barabara. Na washauri kwamba na wenyewe waondoe nyumba ambazo zinaathiri mradi wa barabara hii, kwa sababu barabara ni mafanikio ya sio ya mtu mmoja, ni ya nchi nzima. Ninamshukuru Rais kwanza, yani kutuletea barabara hii. Tunajua kwamba hii itatusababishia mafanikio makubwa kuliko tulivyokuwepo sasa hivi. Tutakuwa na mafanikio zaidi. Kutakuwa biashara, huku kuna mazao ya aina mbalimbali ya chakula, ya biashara yatasafishwa kwa urahisi. Pia usafiri tu wa abiria, sisi kama abiria, yani kama wananchi, tusafiri kwa muda mfupi kutoka Itumba mpaka Njapanda hapa, na wageni watakuja.
Kwa jina naitwa Judith Ahazi Mwamlima, mimi ni mkazi wa hapa Ruanda Ruemba. Kwa kweli tumeupokea vizuri mradi huu wa barabara, kwa kweli tumeupokea vizuri sana, na tunapenda kumpongeza Rais wetu Samia kwa kutuletea huu mradi. Nadhani kwamba utaleta manufaa mazuri sana juu ya mradi, hata usafirishaji utakuwa ni rahisi sana, hata mazao yetu najua kwamba kipato kitaenda kuongezeka kwa ajili ya huu mradi wa barabara. Kwa kweli tumefurahi sana kama wananchi wa hapa kupokea huu mradi wa lami. Hata wa bodaboda tu nao wamefurahi sana sana. Kwa hiyo tunapenda sana kumpongeza Rais alichokifanya, nadhani kwamba ametuletea maendeleo mazuri juu ya nchi yetu. Kwa hiyo tunasema asante. Tumekubali kupisha nyumba, lakini kwa tulikuwa tunaomba tu serikali au Rais Samia mama yetu atuone sisi wanyonge. Kwa kweli mradi wa kubomolewa nyumba tumetii kutoa, lakini tungeomba ingawa hata fidia, hata ile ya kutoa tu nyumba. Mtu unakuta huna uwezo, una watoto, unasomesha watoto, sasa unahangaikeje, utoweje hii nyumba na ninaenda wapi? Sina hata hela ya kununulia uwanja, sina hata hela ya kufanya nini. Kwa hiyo tumebaki tu tunawayawaya. Kama mimi upande wangu, yani hapa nina maana kwamba nimetelekezwa na mume, lakini sasa nashindwa hata jinsi ya kuitoa hii nyumba, hata kununua uwanja sielewi hata niende wapi. Lakini juu ya mradi wa barabara kwa kweli tumefurahi na kuupokea vizuri sana.